Wako Wakristo wanaenda kwa waganga, wanamwacha Mungu kwa sababu wametengana naye. Yaani ukitengana na Mungu lazima utafute sehemu ya pili, lakini ukiwa na Mungu huwezi kutafuta sehemu ya pili, utasimama upande wa Mungu. Haleluya! Yaani unakuta mtu amejitenga na Mungu kwa dhambi zake, badala ya kwamba Mungu anaweza kumtetea, anajua hawezi kumtetea kwa sababu ni mwenye dhambi. Nini atakachokifanya? Lazima avutwe dhambi impeleke mahali panapotakiwa. Kwa Sauli alivutwa kutafuta wale waaguzi, naye shetani alivyo mjanja na Mungu alivyowachabu, alibakia mwanamke mmoja katika nchi, wote wameuawa waliofanya haya mambo ya pepo watambuzi, alibakia mmoja tu, na wafanyakazi wake mfalme walimfahamu, lakini hawakumwangamiza. Inapotokea anaenda kutafuta msaada kwake, majibu anayopata kule sio ya kuishi. Haleluya! Majibu yanayopatikana kwa mganga sio ya kuishi. Majibu yanayopatikana kwa mpunga pepo sio ya kuishi. Majibu yanayopatikana kule ni ya kifo. Sauli anaambiwa au wewe kesho utakuwa pamoja nami huko kwa wafu, utakuwa pamoja nami, utakufa na watoto wako, wala hamtashinda vita. Watashindaje vita? Kwa sababu hawakufikiria toba. Kwa hiyo kanisa la Bwana, nataka niwaambie, lazima unapomkosa Bwana, tubu kwa Mungu, acha kutafuta njia ya pili, hata kutafuta majibu ya kukusaidia. Tafuta kutubu ili uwe sawa na Mungu. Tafuta kutubu ili utembee na Mungu. Umekosea, tubu. Acha kufikiria kwa waganga wa kienyeji, acha kufikiria kwa waaguzi, acha kufikiria kwa wapunga pepo. Shikamana na Yesu, tubu. Hebu mwambie Bwana uone kama afanya njia zako, jichunguze njia, acha kuchunguza Bwana hajanijibu. Chunguza unaishije juu ya Bwana, unatenda nini juu ya Mungu wako, nini unachokifanya, majibu yako juu ya Mungu ni nini? Ndicho unatakiwa kufikiria. Haleluya! Acha kufikiria juu ya kwamba Mungu hanijibu. Jichunguze kwamba mimi ni salama. Sauli hakufikiria juu ya usalama ya kwamba amemkosa Bwana. Amemwambia asifanye, yeye akafanya. Mangapi kanisa limeambiwa lisifanye, alafu tunafanya. Sasa kama tutafanya hivyo, ndivyo tutakapokuwa na kanisa lililokosa nguvu ya Mungu. Hasa mtu atakapokuwa kanisa na Mkristo amemwacha Mungu kwa dhambi zake, lakini kwa mwili yuko ibadani, lakini kwa maisha yuko kwenye dhambi, lakini inapofika Jumapili yupo kanisani. Sasa huyu mtu anafikiri yuko na Mungu kwa sababu anajifariji, kwa sababu anahudhuria. Hudhurio lako kanisani sio linalokupa kibali. Kinachokupa kibali ni matendo ya utiifu juu ya Kristo. Ukiishi sawa na Bwana, unacho kibali mbinguni, unacho kibali duniani. Kwa hiyo kusanyiko lako haliwezi kukusaidia. Kuwepo ibadani hakuwezi kukusaidia usipotembea sawa na sheria ya Mungu. Maana yake nini? Sauli hakufikiria juu ya kutubu, alichukua hatua ya pili, akatafuta msaada upande mwingine, akauacha msaada wa Mungu, akatafuta msaada wa wapunga pepo, akatafuta msaada wa waaguzi. Kama wewe inawezekana nao ukawa hivyo, wakati Mungu hajaponya, hajakutetea juu ya pito lako, amekuacha uendelee kupitia, unafikiri Mungu amekuacha, kumbe wewe ndio umemwacha. Ukimwacha Mungu hawezi kutoa majibu, kwa sababu hata kwa Sauli alinyamaza. Haleluya, alikaa kimya, hakuweza kusema chochote, hata kwa manabii hakusema. Na ndio maana alipoenda kule Samueli, nimekusumbua kwa sababu maana Mungu hanijibu. Akasema, yaani umemkosea Mungu alafu hakujibu, atakujibuje? Badala ya kwamba fikiria kutubu, anafikiria kwenda kwa wapunga pepo. Anaanza kufikiria kupatana na Mungu, anataka kapatane na wapunga pepo. Yaani anahamisha ufalme wa Mungu, anataka upatie majibu kwenye ufalme wa giza. Haleluya! Kama ulivyo wewe umeingia katika ufalme wa Mungu, alafu unataka utafute majibu kwa ufalme wa giza. Hakuna shirika kati ya mapepo pamoja na Kristo, hakuna shirika, haviwezi kusimama pamoja. Huwezi kwenda kwa pamoja kwa Mungu na kwa shetani. Umeingia kwenye ufalme wa Mungu, umekuwa Mkristo, alafu umepata tatizo, unaenda kutafuta majibu kwa wapunga pepo, unaenda kutafuta majibu kwa waganga, unaenda kutafuta majibu kwa wafu, unaenda kuuliza majibu kwa bibi yake aliyokufa. Yaani hauna majibu juu ya Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu hujapatana na Mungu.
Ukipatana na Mungu utauliza juu ya habari zako juu ya Mungu. Lazima uulize kwa Mungu wako, lazima uulize kwa Mungu aliye hai. Hauwezi kwenda kuuliza mahali pengine. Biblia inasema mnamtafuta aliye hai kwa wafu, wakati wanamtafuta aliye hai kwa wafu ameshafufuka. Huyu mwenye uwezo wa kufa na kuishi tena, ambaye hajawahi kutokea mtu duniani wa namna hiyo, aliyekufa akaishi tena, hamna. Akazikwa akameza siku 3, alafu baada ya hapo akafufuka, hakuna. Sasa ndiye tunazungumza habari zake. Ukiwa kwa Yesu usiwe unashikamana na waganga wa kienyeji, ufalme wako ni batili. Ufalme wa Mungu hauna shirika na falme za giza. Mtu anapokuwa kwenye ufalme wa Mungu, huyu ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya ufalme wa giza. Hebu nisikilize, kwa nini Sauli hakuishi tena? Maana hakutaka kutubu, alitaka majibu kwa waganga. Haleluya! Alipoona ameshindana na Mungu, hajapatana na Mungu, akachukua hatua, akatafuta majibu kwa waganga. Wako watu hapa, wako watu mahali pengine, wako watu katika nchi hii, wako watu katika dunia hii, wanapoona wamemkosa Mungu, wanapoona hawawezi kupata majibu kwa Mungu, huenda kutafuta majibu kwa miungu. Maanake wanataka kumfanya Mungu ni kama miungu, wanataka kumlinganisha naye. Majibu yaliyopo kule nimesema sio ya uzima. Majibu yaliyopo kule aliyopokea Sauli ni kusema utakuwa pamoja nami, utakufa. Hata wewe unayeacha ufalme wa Mungu, unayeacha agizo la imani ya Kristo, unaenda kwa wapunga pepo, unaenda kwa waganga, sio wa kuishi, utakufa. Kwa sababu wewe umeiacha njia ya kweli, umeenda kwenye njia ya upotevu. Alafu zote unataka kuziweka sawa, unataka kumlinganisha Mungu na miungu. Sio wewe wa kwanza. Wakati mwingine Musa alipoenda kuwakomboa na Israeli, alipoonyesha uwezo wa kurusha fimbo ikawa nyoka, waganga wakacheka sana, wakasema hiyo kazi tunaiweza na sisi tutafanya. Kilichotokea ni kifo kwa nyoka za waganga. Ndivyo ilivyo. Yaani alipotupa fimbo ikawa nyoka, waganga wakasema wewe tulia wewe, na sisi tunaweza hii. Wakarusha na wenyewe fimbo zao zikawa nyoka. Alafu Mungu ili ajitukuze ni juu ya waganga, yeye ni zaidi ya waganga, nyoka zao zikamezwa. Haleluya, zikamezwa na nyoka wa Musa. Lakini Bwana akamwambia Musa, iguse tena fimbo yako. Anaigusa inakuwa fimbo. Sasa wale hawajasalia tena na fimbo zao, zimemezwa na fimbo hii. Hawana fimbo tena, hawana uongozi tena, mamlaka yao imenyang'anywa na mamlaka ya Mungu. Alafu unachukua uwezo wa Mungu unaopeleka kwenye uganga. Yaani umeshindwa kuuliza kwa Mungu, unaenda kuuliza kwa waganga. Kwa nini? Kwa nini? Tatizo ni kukosana na Mungu. Mtu akikosana na Mungu hawezi kumwendea. Hata katika dunia ya leo, ukikosana na ndugu yako, ukikosana na mtu yoyote, huwezi kwenda kuuliza kwa habari zako juu ya huyo mtu. Unaweza? Utaweza?
Hapana.
Umekosana na mtumishi hapa, alafu unataka ukaulize habari zako kwa yule mtu uliyekosana naye. Tafuta kupatana kwanza, alafu kishapatana naye, alafu ndipo uliza habari zako juu yake. Haleluya. Kwa hiyo lazima Sauli ilimpasa apatane na Mungu, ndipo akuulize Mungu juu ya vita. Upo katika vita, unaona hautoki, kile ukimwomba Mungu hupati majibu. Hujachunguza juu ya njia zako, hujachunguza namna unavyomtafuta Mungu, hujachunguza namna unavyotembea na Mungu. Maanake ungejua unavyotembea na Mungu, unatembea sahihi au sivyo sahihi, roho yako inashuhudia, nafsi inafahamu kwamba wewe haumchi Mungu katika roho na kweli, ili unakusanyika pamoja na wacha Mungu. Niliwahi kusema acha magugu yakuwe pamoja na ngano, alisema Bwana, ili ikifika wakati basi yaondolewe katikati ya ngano, magugu yakae sehemu na ngano ikae ghalani, alafu kisha moto uchukue maamuzi. Sasa kukusanyika peke yako hakukusaidii mtu wa Mungu. Ukiwa kwenye ufalme wa Mungu, tafuta majibu kwa Mungu. Acha kutafuta kwa waganga, acha kutafuta kwa wapunga pepo. Ndio maana imani za leo na dini za ulimwengu huu, watu wengi wanapokosa, wanapoyatamani maisha ya miujiza, alafu hawana miujiza, wanaenda kutafuta kwa Mwingine. Utawatambuaje? Biblia inasema utawatambua kwa mienendo yao inayopingana na neno. Kama anapingana na neno la Mungu, wana matendo yao ya miujiza yao inatengana, inapingana na neno la Mungu, maana yake hiyo miujiza ni feki. Hakuna muujiza ulio juu ya neno la Mungu. Kila muujiza lazima uwe chini ya neno la Mungu. Usipokuwa unathibitishwa na neno, haufai. Wanapokosa nguvu kama Sauli, wanapokosa kujibiwa kama Sauli, huwaendea wapunga pepo, alafu wakija hapa wanangoroma tu, akirusha mguu watu mnadondoka. Ukiwa na Mungu na umesimama. Mimi nachosema hiki nimewahi kukijua. Nimewahi kusimama kwenye mkutano mmoja ambao walipohubiri waliposema tusimame wote, walipoanza kuomba amekaa juu anaomba, anapuliza, watu wanadondoka, afu mimi nimesalia nimesimama. Walipokuja wakawatuma mashemasi wao, nadhani walivaa nguo ambazo zilikuwa kama Mbeya City, alafu nyuma huku zina msalaba. Wakaja nyuma wakaniwekea mikono kichwani ili na mimi labda nitadondoka. Mimi nilisema hapana, nikabaki nimesimama, nimefumba macho ila najua, nikabaki nimesimama. Mwisho akaanza kutabiri, wewe ni mtumishi mkubwa sana kijana. Sasa kwa nini? Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu, ukishikamana naye, ukatembea kwenye njia yake, ufalme mwingine hawezi kuuangusha. Hakuna ufalme unaweza kutikisa ufalme wa Mungu. Ufalme wetu ni wa mamlaka. Ufalme wetu una nguvu juu ya falme zote. Na ndio maana Sauli alipoendea ufalme mwingine, Biblia inasema majibu aliyopokea, utakuwa pamoja huko, utakufa, huwezi kuwa hai. Na hata Mkristo ukimwacha Mungu ukaenda kuuliza kwa waganga, pamoja na changamoto ya mtoto wako, pamoja na changamoto ya kutokupata mtoto, pamoja na changamoto ya kufanya nini, umekosa majibu kwa Mungu, ukaenda kutafuta kwa waganga, majibu yake umekufa. Hata kama upo kanisani, umekufa katika roho. Mungu hakutambui tena. Majibu ya kweli yako kwa Mungu. Ukitembea salama sawa na Bwana, ataonekana kwako na atatoa majibu. Sauli alipopishana na Mungu, ndipo majibu yalipokosekana kwake. Alipokuwa mwanzo alikuwa anajibiwa. Mwanzo aliwaua hata waganga, lakini baada ya ukengeufu akawatafuta. Bwana asifiwe. Hata wewe wakati mwingine uliwapinga ukawaambia hamfai, mrudieni Yesu, alafu baada ya ukengeufu unaanza kuwatafuta tena, wanakuuliza kijana, marhaba marhaba, karibu. Wewe ndio unaitwa nani? Fulani, karibu. Na wewe unakubali. Kwa nini unakubali? Kwa sababu hujapatana na Mungu. Lakini laiti ungelifahamu, ungetengeneza katika Mungu ili upate majibu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mtu aliyetembea sawa na agizo la Mungu atapokea majibu kwa Mungu. Anapouliza habari zake atazitafuta kwa Mungu, hatazitafuta kwa waganga. Mtu analinda nyumba, analinda shamba, anaenda kutafuta, hana ulinzi wa Mungu, anaenda kulinda kutumia dawa za kienyeji, kutafuta waganga, anaweka ulinzi. Umeshindwa, Mungu wako umemwacha wapi? Sasa kuna haja gani kama unaweza kujichanganya? Ufalme huu wako utahubiri nini? Hivi utamshauri nini mtu huyu ukikutana naye? Bwana asifiwe. Jana ulienda kupiga magoti kwake, alafu kesho unataka tukahubiri injili eneo hilo, lazima utanipiga chenga tu. Tukienda hilo eneo utapiga chenga, uko tayari uumwe, hata kama uumwe, kwa sababu unafahamu njia zako sio salama. Tunasema leo tunaenda kwa mganga fulani, tunataka kumwambia habari njema za Yesu Kristo. Anasema nani? Alafu leo sijisikii vizuri. Hata kama hujisikii, tunaenda hivyo hivyo. Kwanza atakapofika akikuona, anajua ndege yangu hii. Hata wewe mwenyewe huwezi kuwa na nguvu za kusema, utazikuta wapi? Wewe mwenyewe ni mzinzi, labda ni mtu mwenye tabia fulani. Utakapokutana na hizo tabia, utakapoenda mtaani, unaingia geni. Nimewahi sema siku moja, tunagonga mlango tuingie kufundisha Injili, ndio tunamkuta binti uliyekutana naye, au ndio tunamkuta kijana ambaye ulikuwa na mahusiano naye. Hivi utakuwa na nguvu za kuhubiri neno maeneo hiyo? Hauwezi, kwa sababu dhambi itaharibu mji wote wa kazi ya Mungu.
Kwa hujui kama nakaa pale, tunagonga tu mlango tunaingia, ndo anafungua geti. Hey, umeshika Biblia, umechanganyikiwa. Kwa ni heri kama tungekuwa watakatifu, tutembee sawasawa na Mungu, ili wanaposema habari zetu wasiwe na kitu cha kutuhukumu. Wakitazama mienendo yetu wasituhukumu kwa matendo, watuhukumu kwa sababu tumemshika sana Yesu, watuhukumu kwa sababu tunatii sana mapenzi ya Mungu, watuhukumu kwa sababu tunatembea kwenye njia ya Mungu. Waseme hawa hawafai duniani, maana wanatuharibia. Shikilia Yesu, acha kuweka michanganyo. Sauli aliposhindwa, alipojitenga na Mungu, aliendea leo miungu, alitafuta miungu. Ukiona Mkristo anaenda kwa mganga, hana shirika na Mungu, amekufa kiroho. Huyo mtu ametengana na Mungu kitambo, yupo kwa muda tu dunia. Yeye kwa Mungu hana sehemu tena, kwa sababu ndio maana anaenda kutafuta miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima tuimarike, tusimame kwenye ufalme wa Mungu. Ukisema ni Mkristo, simama kwenye Ukristo. Acha kuleta Ukristo wenye michanganyo. Yaani Ukristo na dhambi ni kama suti kweli. Yaani mtu ni Mkristo lakini bado mzinifu, bado ni Mkristo, bado ni mwizi, bado ni Mkristo ana fitina na watu, moyoni mwake ameshikilia watu haachi. Sasa Ukristo huo wapi? Mtu ana fitina na watu hata hataki kuachia moyoni mwake, ila amesema umeokoka. Umeokoka nini? Kuokoka lazima ubadilike, uchukue hatua. Umeokoka lakini umebeba hasira, umebeba watu moyoni mwako, huwaachilii. Kristo kama huo haufai mbele za Mungu. Mungu anataka roho yako ibebe neno lake, ibebe Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho wa Mungu hakai mahali pachafu. Kumbe usiangalie kutazama umekuwepo kanisani, usiangalie kukusanyika, angalia matendo, maana utakapokufa utakwenda mwenyewe. Haleluya! Utakapokufa utakwenda mwenyewe, hakuna atakayekusindikiza. Hata kama mchungaji atakuona ulihudhuria ibada, lakini yeye atasema tu Bwana alitwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema kama Ayubu tu, lakini kazi yake hawezi kukuhamisha kutoka kwenye mateso uje kwenye uzima, uje kwenye raha ya milele. Huwezi. Kinachowezekana yeye ni kuwepo kwenye mazishi tu, ili aongoze tu pale, asema jamani, basi muda huu mfanye hichi, basi muda huu mfanye hichi. Kule mbinguni kumewaka, kule kuzimu kumewaka, yaani unaona cha moto kuzimu kule. Wewe watu wanaomba mpaka aliyesimama kaburini kwako, kama unaona unasema angejua angeshuka mateso ninayoyapata. Kwa nini? Kwa sababu kutengeneza ukiwa hai. Hakuna uzima wa kukupeleka mbinguni pasipo matengenezo ya kuanza ukiwa hai. Ukishalala huna sehemu tena ya toba. Tengeneza kabla hujafa. Tembea kwenye njia ya Mungu. Bwana anakuja, Yesu atarudi kuchukua walio wake. Siku moja juzi, bwana mmoja kama amenionyesha kwenye YouTube moja,